Na tukaanza kufikiria kutafuta timu barani Ulaya, mtu ambaye hatujui tumshone vizuri hapa Benjamin Mkapa. Lakini kwa bahati nzuri kuna timu moja kubwa Afrika imeingia kwenye mfumo, imeshatujibu. Na ninaposema timu kubwa namaanisha timu ambayo kabatini kwake ziko medali na makombe ya CAF. Mashindano haya makubwa ya CAF yako makombe kabatini kwao. Kwa hiyo ni timu kubwa, na tunafanya hivi mara zote sisi kutafuta timu kubwa ili mtu ukija kwenye kilele cha wiki ya wananchi upate burudani nzuri, na mwaka huu tunaye msanii namba moja kabisa barani Afrika, lakini pia upate kipimo kizuri cha timu yako, uone mechi yenye hadhi ya nusu fainali au fainali ya CAF Champions League ikipigwa kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Unapima wachezaji wako kwenye mechi ya kiwango cha juu kweli kweli. Sisi hatuchukui timu hapa ili uje uzifunge nyingi wafurahishe mashabiki. Ndio tofauti ya Yanga na timu nyingi. Sisi tunachukua timu ambayo inatupa kipimo cha juu kweli kweli, kwamba hii timu tuliocheza nayo tukiweza kukompiti nao vizuri, basi mashabiki wanachama wanaondoka nyumbani wakiwa wanajua timu yao iko wapi. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Yanga, tunayo timu kubwa tayari imeshaonyesha interest ya kuja na tunafanya taratibu za mwisho kumalizana nayo. Ikishakuja hapa mtashuhudia pia mechi ya kiwango cha juu kweli kweli kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Chochote ambacho unawasihi mashabiki wa Young Africans ambao wamekuwa karibu sana na timu yao wakifuatilia ikiwa huko kwenye pre-season bondeni Afrika Kusini?
Kubwa, tuendelee kununua tiketi kwa wingi. Tuendelee kununua tiketi kwa wingi, kuepuke usumbufu wa siku za mwisho ndio unapata tiketi. Nimekwambia tuna burudani kubwa, tunaye msanii namba moja barani Afrika ambaye ataperform, tunao wasanii wengine wakubwa ambao tumewatoa sehemu mbalimbali ambao watakuja kuperform, tunaye matukio mengi ambayo tumeyaandaa in terms of entertainment, lakini tunayo mechi kubwa zaidi. Kwa hiyo ukisubiri mpaka siku zinaenda mwisho mwisho utakosa tiketi yako. Wahi mapema tiketi, tukutane Benjamin Mkapa Agosti 4.